Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ameleta mradi wa maji wananchi wa Tagamenda, pamoja na mradi huu wa kisima ambao ni mradi bora sana katika jimbo hili. Lakini pia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anakusudia kuleta mradi mwingine wa maji tiririka hapa ambao unaanzia Maduma, Kichiwa mpaka Tagamenda. Tagamenda oye! Kwa hiyo Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge, nataka nitumie nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais, lakini pia kuwapongeza sana RUWASA kwa kazi nzuri walioifanya katika jimbo hili la Lupembe.
Mwenge wa Uhuru oye! Tagamenda oye! Dr. Samia safi! Ndugu zangu wana Tagamenda, leo hii Mwenge wa Uhuru unatuonyesha matumaini mahali ambapo hakuna matumaini, unatuonyesha upendo mahali ambapo pana chuki, na unaendelea kuweka heshima mahali palipojaa na dharau. Leo hii katika eneo hili tulikuwa tuna changamoto kubwa ya maji safi na salama, lakini ni faraja iliyoje viongozi walivyokuwa na mshikamano na upendo, lakini pia wanayo amri na kuhakikishia kufikisha ujumbe kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Na leo hii Mheshimiwa Rais ameelekeza eneo la Tagamenda tupate maji safi na salama. Naomba tujipigie makofi mengi sana. Wakati inasomwa taarifa hapa na waheshimiwa viongozi wamesema, Mheshimiwa mbunge amemalizia kusema sio muda hapa. Leo hii fedha nyingi zimetumika katika ujenzi wa eneo hili. Wenzetu hawa wa RUWASA naomba tuwapigie makofi mengi sana. Wamekuwa wakifanya jitihada kubwa ya kumsaidia Mheshimiwa Rais. Fedha nyingi ambazo wanapewa kwa ajili ya kujenga miundombinu hii, hawajali mvua, hawajali tope, hawajali changamoto yoyote. Lengo ni kuhakikisha kutimiza ile azma ya serikali juu ya kuwasaidia wananchi wao. Niwaombe sana tuendelee kuilinda miundombinu ya maji ambayo imetumika katika eneo hili. Jambo jingine, ndugu wananchi, leo hii unaweza ukamuona mwenzako amekaa mahala ama anakata ama anatoboa miundombinu ya maji. Nikuombe sana, hakikisha nenda eneo husika, toa taarifa na ushahidi wa uhakika juu ya huyo mtu, kwa sababu atakuwa anatuondolea miundombinu hii ambayo inafanyika na kutuletea changamoto sisi wengi, kwa maana yeye ni peke yake, lakini wanaohitaji maji yale ni wengi. Niwaombe sana tuwe walinzi na tuweze kulinda miundombinu hii katika maeneo haya. Lakini ombi langu kwa wana RUWASA, naamini katika eneo hili patakuwa na mtu husika ambaye atakuwa anasimamia jinsi ya upelekaji wa maji katika maeneo yetu, ama kutakuwa na zamu ya kupeleka kwa maji. Niwaombe sana tukae na wananchi hawa kwa changamoto yoyote ambayo itakuwa imetokea katika eneo hili. Sasa naomba niwaambie salamu za Daktari Samia Suluhu Hassan kwa wana Tagamenda. Kwa kweli sisi vijana sita aliyetutuma katika eneo hili, kwa kweli tumekagua mradi una ubora, mradi una viwango, umezingatia sifa, lakini pia umezingatia mahitaji ya wanatagamenda. Hivyo maelekezo aliyotupatia sisi vijana sita na heshima ya Mwenge huu wa Uhuru umefika katika eneo hili. Kwa kweli Mwenge wa Uhuru umeridhia kuzindua mradi huu wa maji safi na salama katika eneo hili la Tagamenda. Tagamenda oye! Tagamenda safi!
Adres Wile Mhonjwa toka Tagamenda, kijiji cha Tagamenda. Maji zamani tulikuwa tunapata tabu, tulikuwa tunaenda kuchota mtoni ambako ni umbali yani wa masaa mawili hujafika mtoni kuchota maji.
Zamani huduma ilikuwaje?
Kwa sasa tunafurahia hii huduma ya maji, tunashukuru sana.
Jina naitwa Godiali Aloisi, ni mkazi wa kijiji cha Tagamenda. Kupitia huu mradi tutapata manufaa mengi sana, maana upatikanaji wa maji katika kijiji hiki ulikuwa ni mgumu kidogo, lakini kutokana na huu mradi wa RUWASA maji tutayapata kwa uhakika kabisa. Mama zetu wamefurahi, wazee wamefurahi, tunashukuru sana.
Mama Samia! Mama Samia! Swale! Asante sana Mheshimiwa kiongozi wetu wa mbio za Mwenge, ndugu yetu Ismail Ali Ussi.
Jiwe hili la uzinduzi wa mradi wa maji wa kisima kirefu kijiji cha Tagamenda limewekwa na Bwana Ismail Ali Ussi, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa.
Taifa mwaka 2025 tarehe 4 mwezi wa 5 2025.